Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ, kazi yangu mimi ni kuhakikisha unapata updates mbalimbali ambazo zinakuwa zina trend, zinazo make headlines kwenye mitandao ya kijamii na kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi. Bwana, asante kwako wewe ambaye tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, gusa sasa hilo neno jekundu bwana, ili twende sawa, uwe unapata updates zote ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa moja ya story ambayo imekuwa ikimake headlines siku hizi mbili ni story ambayo inamhusu Nandy ambaye alifanya performance kwenye lile tamasha kubwa la Kiafrika ambalo limefanyika siku ya juzi, ambapo Diamond Platnumz alitajwa kuwa mmoja ya wasanii ambao wamefanya poa sana kwenye hilo tamasha na vitu kama hizo. Lakini Nandy imeonekana kwamba show yake ilikuwa ni ya kawaida sana kutokana na maoni ya mashabiki mbalimbali na wadau mbalimbali wa muziki na vitu kama hizo. Lakini licha ya hilo, hatimaye Harmonize ameweza kuthibitisha kwamba kuna kolabo yao yani kati yake yeye Harmonize na mwanadada Nandy. Utakumbuka vizuri wiki iliyopita Nandy kupitia akaunti yake Instagram alituuliza ni kolabo ipi tunataka aanze nayo. Je, ni kolabo ambayo amefanya na Nigeria? Ni kolabo ambayo amefanya na South Africa? Ni kolabo ambayo amefanya na Mkenya? Au ni kolabo ile ambayo amefanya na Mtanzania ambayo ni kubwa? Watu wakamwaga makomenti yao pale na vitu kama hizo. Sasa tukawa tujajua ni kolabo ipi itaanza sasa, ni ya Nigeria ama ni kutoka hapa Bongo. Sasa ilikuwa ni hivi, Official Nandy kwenye Instagram alipost clip ya wimbo wa Harmonize huu ambao umetoka hii leo, video Fall in Love, ambapo akasema kwamba kutoka kwa @Harmonize, ngoma namba 2 kwenye Afro East, ila namba 1 kwenye playlist yangu. Iko YouTube now, link kwa bio yake. Umeona bwana? Sasa kwenye comment section pale chini Harmonize akapita akacomment hivi, next week we drop another one. Akaweka emoji ya mwanamke pale, half x emoji ya tembo, damn dead. Afu Official Nandy akaja akajibu ile, akareply ile comment kwa kuweka @Harmonize chai. Hii ikimaanisha kwamba tayari kuna collab imethibitishwa inakuja kati ya Harmonize na Official Nandy. Guess what, hii collab itakuwa ni ya namna gani? Kwa sababu tunafahamu shughuli ya Harmonize, tunafahamu shughuli aliyonayo Nandy. Naamini itakuwa ni bonge moja la collab kwa sababu ni wasanii wote ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa na ni wasanii ambao wapo kwenye mainstream kwa hivi sasa. Basi itaneni huko, ambizaneni bwana, tayari huku watu washaambiwa kwamba kuna collab ya Harmonize na Nandy ambayo inatoka, na inaonyesha kwamba nyimbo hii ni ya Nandy kwa sababu limeanza jina la mwanadada then likafuata jina lake mwenyewe Harmonize. Mimi naitwa AJ, kazi yangu ni kuhakikisha unapata updates zote ambazo zinaendelea ku make headlines kila siku. Asante.